Taarifa kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Taarifa hii inaeleza kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imesisitiza kuwa vyama vinapaswa kuheshimu sheria vinapoingia katika ushirikiano wa aina yoyote ama miungano kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Kwa mujibu wa sheria na taratibu, vyama vinapotaka kuungana vinapaswa kuwasilisha taarifa ya ushirikiano au muungano huo kwa msajili wa vyama miezi mitatu kabla ya kufanyika kwa uchaguzi. Aidha, vyama vinakumbushwa kuwa ni wajibu wa msajili wa vyama vya siasa kuchukua hatua za kisheria pale chama kinapokiuka sheria, na msajili hata sita kuchukua hatua stahiki za kisheria pale itakapothibitika chama cha siasa kimekiuka sheria hizo. Wakati huo huo, hapo jana kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliweza kusema kuwa vyama vya upinzani nchini vimekubaliana kumuunga mkono mgombea mmoja wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia kwa upande wa Zanzibar. Zitto aliweza kuongeza kuwa Oktoba 3, 2020 katika mkutano wa hadhara utakaohusisha Chadema, ACT Wazalendo na vyama vingine vya upinzani watatangaza ni nani hasa atasimama kama mgombea urais. Amesema ACT Wazalendo wameshajadiliana na wameshawasilisha mapendekezo yao kwa Chadema, na baada ya pande zote kukamilisha mazungumzo watatangaza makubaliano yatakayofikiwa. Hii ni Uhondo TV, kuwa karibu nasi kwa taarifa na updates mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.